رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa, hususan ala afdalihim wa khataman nabiyyin Muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wanazzalna alayka alkitaba tibyana likulli shay'in wa hudan wa rahmatan wa bushra lilmuslimin. Sadaqallahu alazim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu, naomba kuchukua fursa hii kuwakaribisha ndugu zangu katika imani katika darasa letu hili ambalo kwa nchi yetu ya Tanzania huenda likawa geni kwa Waislamu waliokuwa wengi. Darasa hili anwani yake kuu inaitwa Elimu Akhiru Zamani, ama somo kuhusu zama za mwisho. Ni somo maalum ama ni darasa maalum ambalo linalohusu zama za mwisho. Ndugu zangu Waislamu, mambo mbalimbali yanaendelea kutokea katika nchi yetu na duniani kwa ujumla. Lakini mambo haya kwa muda mrefu yamekosa tafsiri ambayo tafsiri hiyo inatokana na Qur'ani na Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuweza kufafanua juu ya mambo hayo yanayoendelea hivi sasa duniani. Tuanze kwa swali la kwanza kabisa ambalo litatuongoza ili kufahamu mambo haya. Kwanza tufahamu nini maana ya zama za mwisho, nini maana ya akhiru zaman. Ukitizama Qur'ani Surati Rahman aya ya 26, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, Allah tabaraka wa taala anasema kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, kila kitu kitakwisha, kila kilichoko juu ya ardhi pamoja na mbingu hii vitakwisha. Hii ni ahadi iko kwenye Qur'an. Hii ni ahadi toka kuumbwa kwa mbingu na ardhi, kwamba iko siku vitu vyote vilivyo juu ya ardhi, ndani ya ardhi, vilivyoko mbinguni, vyote vitakwisha. Malaika watakwisha, ardhi saba zitakwisha, mbingu saba zitakwisha, Wanadamu wote takwisha, kila kiumbe kitakwisha, atabaki Mwenyezi Mungu peke yake kama alivyokuwepo mwanzo. Pia katika Qur'ani Surati Al-Qasas aya 88 Allah anazidisha, anatia msisitizo tena, anasema kullu shay'in haliku illa wajhahu, kila kitu kitaangamia, kila kitu kitakufa isipokuwa yeye peke yake. Allah hana mwanzo wala hana mwisho, lam yalid wala yulad. Mwenyezi Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Yeye ndiyo muumba wa mbingu na ardhi. Sisi wote ni viumbe, na chochote ambacho kina sifa ya kuwa kiumbe lazima kiwe na mwanzo na lazima kitakuwa na mwisho. Sasa Mungu anasema kwamba kila kitu kilichokuwa na mwanzo kitakwisha, kwa maana ya kwamba viumbe wote iko siku tutaondoka na tutaangamia. Kwa hivyo ni muhimu sana kwa kila mwenye imani ambaye ni Muislamu kujiuliza, hivi lini ahadi hii ya Mwenyezi Mungu itatimia? Tusiwe ni wenye kuishi tu kwamba tunajua kuna kiyama, kuna kiyama, kuna kiyama. Inabidi ifike hatua tujue lini ahadi hii itatimia. Ni ishara zipi zitakazotujulisha kwamba sasa ahadi ya Allah tabaraka wa taala imeshaanza kutimia? Hivyo ndugu zangu, zama za mwisho ni kipindi ambacho wanadamu watashuhudia matukio mengi ya ajabu ambayo yatatokea duniani kama hatua alizozikadiria Allah tabaraka wa taala kutimiza ahadi yake. Zama za mwisho ndugu zangu ni zama ambazo matukio mengi yatatokea, ambayo matukio hayo ndiyo yatakayokuwa yanapitiwa na Allah tabaraka wa taala kutimiza ahadi yake. Sasa matukio haya yatakapokuwa yanatokea, waumini wa kweli waliokisoma kitabu cha Qur'an na wenye nuru ya Allah tabaraka wa taala watafahamu kabisa kwamba hivi sasa Mwenyezi Mungu ile ahadi yake imetimia. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu alituma katika ardhi hii zaidi ya manabii 124,000. Wote walifika hapa wakiwa na ujumbe mmoja, anaibudu Allah wajitanibu taghuti. Mwenyezi Mungu anasema katika surati Nahl kwamba ametuma kila umma, alipeleka wajumbe. Ujumbe wa manabii wote na mitume wote ulikuwa ni mmoja, wakituamrisha, wakituhusia tumwabudu Mwenyezi Mungu na tujitenge na taghuti. Taghuti ni muasi, ambaye muasi huyu ni Ibilisi, sheitani maluuni laanatullahi alayhi. Kwa hivyo katika dunia hii kuna makundi mawili, ipo Hizbullah na ipo Hizbu Shaitani. Sasa kazi ya manabii hapa duniani ilikuwa ni kutuhusia na kutukaribisha wanadamu wote duniani tuingie katika Hizbullah, katika kundi la Mwenyezi Mungu, tujitenge na kundi la sheitani. Na Mungu akasema, ala hizbullah humul muflihun, kwa hakika kundi la Mwenyezi Mungu, kundi hili la Allah ndilo litakalo kuwa ni lenye kufaulu. Sasa miongoni mwa hatua namba moja kabisa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutimiza ahadi yake na wanadamu ya kuangamiza dunia hii ni kumleta nabii wa mwisho ambaye anafunga kitabu cha manabii wote aliyowakadiria Allah wahudhurie katika ardhi hii. Na huyu wa mwisho si mwingine bali ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ametufahamisha katika vitabu vya hadithi kwamba buistu ana wasaatu kahataini, nimetumwa mimi pamoja na kiyama, akimaanisha akionyesha vidole viwili akisema sawa sawa Na urefu wa vidole hivi, yani ukichukua vidole hivi viwili, jinsi huu urefu unavyotofautiana ndivyo alivyofananisha baada yake yeye na kiyama kusimama. Ujumbe huu ni muhimu sana, ambao unathibitisha kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio nabii wa mwisho, baada yake yeye ni kiyama. Kwa hivyo hatua namba moja katika ardhi hii ni kukanyaga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sasa ni zaidi ya miaka 1436 toka aondoke kipenzi cha Allah, kipenzi chetu Waislamu, Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Huu muda wa vidole hivi viwili umeshafika ama haujafika? Ndiyo lengo la darasa hili. Ndugu zangu katika imani, kuna matukio makubwa aliyoyafanya Allah tabaraka wa taala wakati wa uhai wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ili kuthibitisha wale watu watakaokuwa wanaishi zama za mwisho wafahamu kwamba ulimwengu umefika mwisho. Tukio namba moja aliyolifanya Allah wakati wa uhai wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni tukio ambalo linalopatikana katika sura ya 54 aya ya kwanza. Sura ya 54 Suratul Qamar aya ya kwanza, Allah anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, iqtarabati saatu wanshaka al-qamar, kiyama kimekaribia na mwezi umepasuka. Kwa mara ya kwanza aya zinaanza kushuka, Mwenyezi Mungu akiwafahamisha wanadamu kwamba kiyama kimekaribia kwa sababu mwezi umepasuka. Ndugu zangu, wakati mtume akiwa bado yuko Maka, Makureish pamoja na wale washirikina walimtaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam awathibitishie kama kweli yeye ni Mtume Muhammad katumwa na muumba wa mbingu na ardhi, basi ushuke mwezi uweze kumthibitisha kwamba kweli yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Tukio hili ni maarufu, wahadhiri mbalimbali wamelieleza kwa ufasaha kabisa. Ilikuwa mchana kweupe, jua likazama, giza kikatanda, mwezi ukashuka mpaka pale alipokuwa amesimama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mwezi ukapasuka vipande viwili, mwezi ukazungumza ukasema, ana al-kamar, mimi ni mwezi, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka ya Muhammadur Rasulullah. Mwezi ukasema, mimi ni mwezi, ninashuhudia kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na mimi mwezi ninashuhudia ya kwamba wewe Muhammad ni mjumbe wa Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, hili tukio lilikuwa la maajabu sana. Kilichotokea, wengi hawakumwamini Rasulullah, bali walimuita yeye ni mchawi. Kwa hivyo ule mwezi ukarudi ukapaa tena, kiza kikapotea, jua likarudi kama ilivyokuwa wakati ule, kama ilikuwa saa 6 ikarudi kuwa saa 6. Sasa kwa Mwenyezi Mungu kuridhia mwezi kupasuka, miaka nenda rudi hakujawahi kuonekana tukio kama hili duniani. Ushahidi namba moja kwamba muda si mrefu kiama kitafika. Mwaka 1969 tarehe 16 mwezi wa 7 nchini Marekani kuna shirika moja linaitwa NASA, National Aeronautical and Space Administration. Shirika hili ndilo linafanya uchunguzi wa huko angani kuna nini. Wanafanya safari mbalimbali za kwenda katika huko juu kuangalia sayari na vitu mbalimbali. Walitengeneza kikundi kinaitwa Apollo. Apollo 11, Apollo 11, ikiwa na wanadamu watatu wote wa Marekani wakiongozwa na mmoja wao anaitwa Neil Armstrong. Hawa ndio wanadamu wa kwanza kutua katika ardhi ya mwezi. Jambo walilolishuhudia ambalo liliwaasta